Huko kwenye shughuli hii nakupa kama angalizo. Sasa sio tena tunafika kule tunaanza kung'ang'aniana, tunaanza kugandana gandana kama watoto mapacha. Mimi nakuomba we kaa kwa wanawake wenzako na mimi nikae kwa wanaume wenzangu, tufanye shughuli kiusalama kabisa na turudi kwa usalama.
Yaani mimi nikugande wewe? Kwanza hapa hata ninavyotembea na wewe ninaona aibu. Manake natamani hata kila mtu angepita njia yake. Manake naona najizalilisha tu.
Eti unaona aibu? Wewe unaona aibu wakati wewe ndio unafurahia kutembea na mimi eh? Hivi unavyojiuliza kwa umaarufu niliokuwepo nao mimi, nani hataki kutembea na mimi eh? Alafu kwanza wewe hapo ndo umejiachia mwenyewe, unaona umefika, upo kwenye dunia yako.
Umaarufu gani? Umaarufu gani uliokuwa nao wewe? Umaarufu huu wa kujizalilisha mtu mzima, kila unapopita mtaani unanyoshewa vidole kwa sababu ya mambo yako ya aibu. Ka
Tena nisikilize vizuri katika hili, hata ikifika muda wa kurudi, wewe rudi tu na mambo yako, mimi usinisubiri, sawa? Niache mimi nijipigie mipasi yangu eh? Mpaka ukifika muda wangu wa kurudi, basi nitarudi kwa muda ambao unaotaka mimi.
kwenda zako bwana wewe, na ninarudi nyumbani mwenyewe. Yaani ikifika ninafunga zangu geti, sitaki kusumbuliwa. Tumeelewana baba eh? Unaangalia nini? Kumekucha.
Yaani mke wangu, hebu angalia jinsi wenzetu walivyotengeneza nyumba zao vizuri, nyumba za kisasa zaidi. Angalia hata mpangilio wa mabati yao jinsi ulivyopangiliwa. Eh? Angalia na maua yao. Hivyo ndivyo mke wangu navyotaka na sisi nyumbani kwetu tutengeneze kama hivi.
Wewe angalia tu unazuga nini? Umalaya tu. Yaani wanaume wengine jamani. Mdeme huwezi hata kuzuga jamani. Upo na mkeo, usizuge jamani. Kweli eh? Hivi jamani, ukiona sketi unataka uangalie ndani kuna nini? Yaani wanaume wengine sio hata wana shida gani jamani. Mungu nipe uvumilivu na huyu mwanaume jamani, mdeme wewe. Yaani mdeme.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.
Katika vitu ambavyo vimepelekea anguko la Amani na Amani kufeli ni hiki ambacho anakwenda kukifanya sasa hivi. Amani amekuwa mwanaume mjinga sana, tofauti na yale matarajio ya Cindy aliweza kuyatarajia kupata kwa Amani. Alijua kwa Amani ataipata amani, kumbe ni matatizo kila siku. Baada ya ugomvi wa muda mrefu, Cindy kumwagia chai Amani na Amani aliweza kufoka, kisha mpaka akaamua kufanya na maombi ya kusema Mungu aweze kumjalia mke mwema. Basi leo Amani amekuja na kitu kipya. Kitu hiki sidhani kama kitakuwa kina uelekeo mzuri, lakini hii yote anayoifanya Amani ni kwa sababu ameshaona Cindy hana pa kwenda, Cindy hana ujanja kwa upande wake, na ndiyo maana ameamua kufanya haya yote. Basi hapa Amani ameamua leo kumwamsha Cindy usingizini na kuanza kumwambia, unajua Cindy, kuna kitu mimi naona hakipo sawa. Unajua sisi wote ni binadamu, kwa hiyo hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu. Mkamilifu ni malaika na Mungu peke yake. Mimi ni binadamu, najua kabisa sijakamilika. Kwa hiyo kuna kitu naomba tuweze kuongea, na ndiyo maana nimeweza kukuamsha hapa. Amani akaanza kujieleza na kusema, nimetambua na kuelewa makosa yangu yote, vyote nilivyoweza kuvifanya, nimejua tu kama ni makosa. Kwa hiyo Cindy, naomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo niliweza kuyatenda. Najua niliweza kufanya hivyo kwa sababu tu ya hasira, na mimi kama unavyojua ni binadamu, kwa hiyo hasira kwa upande wangu ni kawaida. Kwa hiyo naomba uweze kunisamehe, na unajua kabisa hapa ndani tunaishi wawili, mimi na wewe. Sasa tukiendelea kuishi hivi kwa makwazo na kununiana bila kuongeleshana kwa muda mrefu, hii haileti picha tena, hii inaleta mzozo mkubwa sana. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa movie hii ya Dunia, wewe kitu unachotakiwa kukifanya ni kuonyesha upendo wako. Mwaga makopakopa hapo chini, Alafu utuambie, je, hiki anachokifanya Amani anapatia au anabolonga? Basi Amani akaendelea kujitetea na kumwambia Cindy kwamba na matatizo mengi sana na najua mimi kwa sababu ni binadamu, sasa kuto kukamilika kwangu ndio inapelekea haya yote tunavyoishi hivi mimi na wewe bila kuongeleshana, na ukizingatia mimi na wewe tunakaa nyumba moja, sasa haitakiwi kuishi maisha kama haya na hatutakiwi kuishi katika hali hii Cindy. Mimi kitu ninachokiona, na kwa sababu nimejua nini nilichoweza kukifanya na najua na kukwaza sana. Sasa juu ya hayo makwazo ninayoyafanya kwa upande wako, mimi kitu ninachoweza kukiomba ni msamaha kutoka kwako. Sina kingine ambacho naweza nikakwambia, ila tu naomba uweze kunisamehe kwa sababu nakosea mara nyingi na nafanya vitu vingi ambavyo havipo sawa. Kwa hiyo naomba uweze kunisamehe Cindy wangu, na unajua kabisa mimi nakupenda sana. Kwa hiyo kuna muda mimi siwezi kutoboa bila ya wewe, na naomba uweze kunisikia na kunielewa Cindy. Cindy akaamua kushusha pumzi wakati Amani anaendelea kuongea. Amani akiwa anaendelea kupiga swaga zake. Je, hiki anachokiongea Amani kinatoka moyoni au kinatoka mdomoni? Na kama kinatoka moyoni, basi kweli Amani atakuwa amebadilika. Lakini wote tunajua kwamba Amani huu ndio mchezo wake. Anafanya kusudi alafu kisha anaomba msamaha ili aweze kuendelea kubaki na Cindy katika nyumba yake kama kijakazi wake na sio mwanamke wake. Basi Amani akiwa anaendelea kuelezea na kuendelea kumwambia kwamba Cindy, mimi nimeweza kufanya vitu vingi na unajua tena huko tunakokwenda tunakutana na watu tofauti tofauti, na kwenda kanisani nakutana na watu tofauti, narudi nikiwa nimechoka. Pia nikienda kwenye mihangaiko yangu nakutana na watu tofauti. Kwa hiyo hao watu unakuta muda mwingine tunakwazana huko. Sasa nikirudi hapa tena na nikiona kuna kitu hakipo sawa, ndio maana unakuta nakuwa mkali kiasi hicho. Ila naomba tu uweze kunielewa Cindy wangu, na naomba uweze kunisamehe kwa sababu haya yote nayafanya sio kwamba nayafanya kusudi au nayafanya kwa kukusudia kama vile unavyowaza. Mimi ni binadamu kama nilivyoweza kukuelezea hapo mwanzo. Basi naomba uweze kunisamehe Cindy wangu, ili tuendeleze maisha na tuendelee kuishi vizuri na kwa amani. Unajua hapa ndani bila kuwa na amani sidhani kama tutatoboa na sidhani kama tutafika sehemu yoyote, kwa sababu mimi ninachokijua watu wanaoishi pamoja lazima wawe wanatengeneza amani ili kufanya maisha yaendelee. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi hii, kitu tunachokuomba ni kuweza kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini utuambie, je, hiki anachokifanya Amani ni sawa au sio sawa? Basi baada ya Amani kuweza kuongea sana, Cindy akamwambia, kwanza kabla ya yote ulivyoweza kuniamsha tu, nilijua sasa huu ndio muda wangu mimi kuweza kufukuzwa, na nilijua kabisa hapa saizi naamshwa na kuambiwa nitoke niende nikatafute pa kuishi. Ila kwa sababu umeweza kutambua na umeweza kueleza yale yote ambayo umeweza kuyafanya na umejua kama ni makosa, mimi kwa upande wangu sina iana. Mimi nimekusamehe kabisa, tena nimekusamehe kutoka moyoni. Kama wewe umeweza kuomba msamaha na nimeweza kukubali na kusema kwamba nimekusamehe, mimi nina nini tena kama wewe umeweza kuomba msamaha? Sina cha kukupinga Amani, ila tu angalizo kwamba yale yote unayoyafanya na kama umeweza kusema hautarudia tena na hautaweza kuyafanya tena, kwa upande wangu, hii kwa upande wangu mimi inanipa faraja. Unajua haya unayoyafanya kwa muda mrefu, mimi nahisi kama nimekuja hapa kunyanyasika, bali sijaja kuishi na mtu ninayempenda. Ila kaa ukijua Amani, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika hapa ndani bila kuwepo na amani. Mimi kwako nimekuja kuufata upendo, sijafata utajiri wala sijafata nini. Basi Amani alikuwa anaomba mchezo, lakini Cindy akamwambia kwamba kumbe lengo lako la kuomba amani kwangu na kuweza kuomba msamaha ni kutaka mchezo, si ndio? Na kusema umenimisi. Basi tunarudi upande wa pili sasa. Huku ndipo kisanga kinapokwenda kuanza. Hapa ndipo Mambo wote tulipokuwa tunapasubiri, hapa ndipo patamu zaidi. Basi baada ya bibie Vai kuweza kufanya mambo yake yote, amerudi nyumbani akiwa na furaha sana, akiwa amechangamka. Sasa hii ndiyo hali ambayo inamchanganya sana Manyanya na kumfanya aweze kujiuliza maswali mengi. Je, hiki anachokiona kiko sawa au ni tatizo? Je, hiki ambacho kimeweza kutokea ni kweli au ni tatizo? Basi Vai alirudi na kumwambia, hey sweetheart, nimekumisi wewe. Yaani leo nilikuwa niko busy, unajua mihangaiko yangu. Mara yani wewe acha tu. Yani nimechoka, nimechoka mwenzako. Mara huyu ananiita katika biashara yangu, huyu nifanye hiki, mara huyu niletee hiki, mara huku nikafate madeni, mara sijui kitu gani. Yaani najikuta tu nimerudi nimechoka. Sasa baada ya kukaa kwa muda mrefu nikaona muda umepita, ngoja nirudi nyumbani, kuna mubaba wangu huku nimeuacha. Nadhani utakuwa hujapata chakula kwa muda mrefu. Manyanya akamwambia, wife, unajua unanichanganya sana, unanivuruga, uko sawa kweli? Vai akamwambia ndio, mimi niko sawa. Manyanya alimwangalia kisha akaanza kusema, unajua nimeshindwa kukuelewa. Nimerudi jana, umenipokea na kibao. Tena umenipiga kibao kimeuma haswa, yani sio kibao cha kutarajia. Lakini kitu kinachonishangaza, umeondoka hapa ukiwa na manunguniko na masikitiko makali, tena una hasira nyingi. Sasa kinachonichanganya zaidi, unarudi sasa hivi unashangilia na kufurahi. Unahisi mimi unaniweka kwenye hali gani? Lakini kama ni mambo ya biashara ndo yanayoweza kukuchanganya, mara ngapi unanishirikisha kwenye biashara zako? Mara ngapi na kusapoti kwenye biashara zako? Mtaji umekata na ongezea pesa. Na kuna vitu vingine. Basi Vai baada ya kusikia hayo akamwambia, sweetheart, achana na hayo bana. Mimi nimeshakwambia niko sawa. Unajua biashara ndiyo inaweza kunivuruga. Kuna siku hazifanani. Kwa hiyo ndo maana umeona niko vile, mara nimelia, mara nimefanyaje. Lakini kiuhalisia mimi niko sawa kabisa mme wangu. Tena niko vizuri kabisa. Manyanya akamwambia, unazidi kunichanganya. Hiyo biashara inayokuvuruga wewe ni biashara gani waifu? Mimi mbona unanichanganya? Sikuelewi. Umeondoka hapa una makasiriko, umerudi umenuna, umeondoka tena umerudi sasa hivi una furaha na furaha tele, mpaka mimi najiuliza sielewi hata sababu ni nini. Na kama ni hivyo, kwa nini tusishirikishane? Hapa ndani tunaishi wawili tu, kwa nini usinishirikishe kwamba kuna kitu kinakukwaza, kuna kitu hakipo sawa na kuna mambo mengine hayapo sawa? Kwa nini usiniambie? Wife, unanichanganya sana. Lakini umeondoka hapa haupo sawa, ugomvi, quarrels na matatizo mengi, mikiki kibao, lakini saizi eti unarudi unasema umenimiss. Wife, unanichanganya. Vai akamwambia, hey, jamani, usiwaze hivyo wala hata usiwe unafikiria hivyo. Unajua siku hazipo sawa. Hata katika hizi biashara unakuta kuna siku unavurugwa na hutaki kuongea na mtu yeyote. Wote tunajua kwamba Vai kitu gani ameweza kukifanya, Vai ana mpango gani. Hapa sasa ndipo Manyanya anapoweza kuwaza kwamba huyu mwanamke ataniacha salama kweli? Hawezi kuniua? Huyu mwanamke ana kitu gani kwenye moyo wake? Huyu mwanamke amepanga nini kuweza kunifanyia mimi? Na kwa nini arudi ana furaha kiasi hiki? Manyanya anajiuliza maswali mengi sana. Lakini Vai amerudi kinafiki zaidi. Sasa hapa ndipo mtiti unapokwenda kuanza. Je, nini atakachokuja kukifanya Vai? Ataanza kuchepuka? Vai ataanza kutengeneza mazingira gani kwa Manyanya? Na nini unahisi kinakwenda kutokea katika ndoa hii? Hapa kitu tunachokuja kukiona itakuwa mambo ya Irene pamoja na Mdeme mzee wa Bakola. Hapa ndipo kinapokwenda kuja kutokea. Sasa ndoa hii sasa hivi inaweza ikawa ni ndoa yenye matatizo na matatizo mengi sana. Manyanya anashangaa na kuchanganyikiwa. Wife, una nini lakini? Vai anaendelea kumwambia mimi niko sawa. Hebu njoo kwanza. Simama basi. Simama bana sweetheart. Njoo, usifanye hivyo. Basi baada ya Manyanya kuweza kukumbatiana naye, lakini sasa kumbe hapa ndipo tunapokuja kuambiwa kwamba kwa nini Vai aliweza kuyafanya yote. Alitoka moja kwa moja nyumbani kwake baada ya kugombana na mume wake na kupewa taarifa na Kathe kwamba mume wake ana mchepuko. Kwa hiyo kitu alichokifanya ni kutoka moja kwa moja mpaka kufika kwa Mati. Akimwangalia Mati mwenyewe anamuona ni mtoto, Tena nakiona kitoto, lakini kitoto hiki ndicho ambacho kimeweza kubeba mume wake na kumwambia, yani laiti ungejua Manyanya nilipoweza kumtoa na ndoa ulioweza kuiingilia sio ndoa ya mchezo mchezo, ni ndoa ambayo watu walikutana, walipanga na mikakati, sio kwamba tulikutana tu mtaani, hapana. Na kama ungejua Manyanya nilipoweza kumtoa katika kipindi hicho, sidhani kama hata ungeweza kumsalimia. Manyanya alikuwa ni wahovyo. Manyanya alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Ni juhudi zangu na nguvu zangu mimi ndo zimemfanya Manyanya kuweza kuwa pale. Najua kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume mwenye akili. Kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume mwenye uwezo wa kufikiria kama Manyanya. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukuomba Mati, kaa mbali na ndoa yangu. Mimi sitaki shari, sitaki shida na wewe bibie. Tena kitu ambacho hukijui, Manyanya nimeweza kuanza naye maisha tukiwa mbali sana. Ndoa ulioweza kuiingiza, lakini kitu ulichoweza kukifanya sitakusahau we dada. Umejua kuukwangua na kuukomesha moyo wangu. Tena umejua haswa, yani maumivu ulioweza kunipatia kwa muda yameweza kunifunza vitu vingi sana kwenye hii dunia. Tena hii dunia, na wewe ni mwanamke Mati. Angalia, kuna siku yasije yakakukuta na kukutokea, kwa sababu dunia haipo sawa kama hivi unavyowaza. Na hii ndiyo dunia Mati. Yani kitu ulichoweza kunifanyia mimi kimeweza kuniuma, tena kimeniumiza mno. Yani maisha niliyoweza kuyapitia tofauti na wewe unavyofikiria, maisha niliyoweza kukutana nayo tofauti na yale ambayo wewe unayafikiria Mati. Nimepitia hali ngumu, nimepitia vipindi vigumu sana kwa ajili yako, na sijui kwa nini. Sasa kitu ninachoweza kukuomba ni wewe kuachana na mume wangu. Tena naomba uweze kukaa naye mbali kabisa. Yani hapa ni kama Yuda vile anavyoweza kufanyiwa mambo yake, na kama Yuda alivyoweza kumsaliti Yesu na jogoo akawika. Sasa hapa ndipo tunapokuja kugundua kwamba Vai anampenda sana Manyanya, lakini kutokana na Kathe na unafiki wake, hicho ndicho kilichomfanya Vai aweze kufika hapa. Na swali la kujiuliza, Vai hapa amepajuaje na nini kimemfanya aweze kujua kwamba Mati anakaa nyumba hii? Hapa ndipo Kathe alipoweza kuonyesha kwamba yeye sio mtu mzuri na sio rafiki. Tujiangalie sana, na watu wa design hii tupo nao katika maisha yetu ya kila siku, lakini tu kwa jinsi wanavyoweza kujificha na kwa jinsi wanavyoweza kufanya, ndiyo maana tunakuwa hatuwajui. Lakini swali la kujiuliza, je, penzi la Manyanya na bibi Mati litaendelea? Basi wewe cha kufanya ni kuonyesha upendo wako kwa kumwaga makopakopa, alafu andika hapo kwenye komenti yako kwamba Mati na Manyanya mpaka mwisho, haitakiwi kuachana, kwa sababu Manyanya hana uwezo wa kumwacha Mati kabisa sasa hivi, kwa sababu tayari Mati ana kiumbe cha Manyanya katika tumbo lake. Sasa kama ana kiumbe cha Manyanya, unahisi Manyanya itakuwa rahisi ku give up na kumwacha Mati? Hapa ndipo tatizo linapokuja kuendelea. Lakini hiki anachokifanya Vai kitafanya Manyanya aweze kukaa mbali na mpenzi wake Vai. Na nini unahisi kitakuja kutokea? Manyanya anatakiwa awe muwazi na mkweli, aweze kumwambia mke wake kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Mati, kwamba tayari ameshaweza kusababisha ujauzito huko. Lakini na endapo atasema hivyo, Vai atamind, atamwambia kwa hiyo umeshindwa kunipa mimi mimba, umeenda kumpa mtu mwingine, unategemea nini? Hapo ndipo dunia inaitwa rangi rangile. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, naomba tuende pamoja mpaka mwisho ili uweze kujua nini kitakuja kutokea. Pia usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kuwa safi na tuweze kujiunga katika familia hii yenye nguvu na upendo. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, kisha bonyeza neno all. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za kazi zetu. Basi bibie Vai aliendelea kuomba msamaha na kumwambia, naomba unisamee tena, na kuomba, naomba uachane na mume wangu Mati, naomba uachane naye.
Naomba na kuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba uachane naye. Kwa kauli hizi zitamfanya Violet kuja kuwa mtu wa hovyo na kufanya vitu vya hovyo. Hapa Kathe ataingilia kati na kuweza kuona kwamba bibie Mati na Manyanya kama wataendelea, basi Kathe atamuingiza Vai katika ushirikina ili kuweza kumloga aidha Manyanya au kuweza kumloga bibie Mati. Basi Vai baada ya kumwambia kwamba naomba uachane na mume wangu, akafuta machozi kisha akajipanga kuweza kuondoka na kumwacha bibie Mati pale nyumbani kwake akiwa na ndugu zake. Hii itamfanya Mati aweze kujiuliza maswali mengi sana na kuweza kufanya kila kitu kiweze kwenda katika mstari. Hapa ndipo utajua nini kinakuja kutokea. Basi usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu uweka comment yako hapo chini. Hii itakufanya tuweze kwenda pamoja. Kisha usiache kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification kwa yale yote yanayokuja kutokea. Twende pamoja mpaka mwisho hii tuone nini kitakuja kutokea.